Jamani, ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa tunashukuru kwa uwepo wenu kwa sababu jana tumewalika pia kwa tumetumia muda mdogo, lakini kwa sababu mmefika na hii yote inaonyesha ni jinsi gani mnatupenda sisi wasanii. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Kwa jina naitwa Steven Wawa, ni msanii wa kuigiza. Niko na ndugu zangu hapa, kuna wasanii wa kuigiza, kuna wasanii wa kuimba. Kwa hiyo huu mkutano wetu tumewaalika kwa nia moja tu. Nia yetu kubwa ni kuwakaribisha wadau wote wa sanaa, mashirika, wadhamini, tunawakaribisheni sana. Tunapenda mtambue uwepo wa wasanii Singida. Tunapenda mfahamu kwamba Singida kuna vipaji vikubwa sana. Vipaji vikubwa jamani, uongo? Uongo jamani?
Ah, kweli kweli kweli.
Kama mnavyofahamu jamani wa Tanzania, Singida kuna vipaji vikubwa. Nafikiri nikishasema Singida kuna wengine wataanza kufikiria dada zetu. Jamani, sisi hatujaja kwa ajili ya dada zetu hapa. Ila cha msingi tulichokuja nacho hapa ni kusisitiza kuwa Singida sanaa iko juu. Wasanii wa Singida au wasanii ambao wamezaliwa Singida ni moja ya wasanii ambao wanafanya sanaa nzuri, ni moja ya wasanii ambao hata kama ukiwekeza nafikiri utakuwa hujakosea. Tunakaribisha wawekezaji waje Singida, tunakaribisha viongozi wa serikali watumie wasanii wa Singida kwenye shughuli zao. Tunakaribisha viongozi wa serikali watumie wasanii wa Singida kwa namna zozote zile, kwa sababu wapo wasanii wakubwa. Kuna msanii wa kuimba anaitwa Masunga hapa. Ni msanii mkubwa, ni msanii wa zamani sana. Kuna ndugu yetu hapa kizazi kipya anaitwa Hanboy. Kuna msanii mwingine hapa mkubwa anaitwa Nungu. Nafikiri nikisema Nungu Nungu, si ndio yule mdudu yule wa kurusha miba eh?
Huyo sasa anarusha, yani ana madini.
Anarusha miba. Ana madini.
Kwa hiyo
Kuna msanii wa kuigiza anaitwa Jacobo.
Jacob.
Kuna ndugu yangu anaitwa Obi hapa. Kuna msanii mkubwa hapa anaitwa Hanje. Hanje nani unajiita bwana? Maana una majina makubwa bwana.
Official Hanji, official Hanji.
Huyu ndugu yangu bwana hadi sasa hivi ana watoto 6. Lakini kwa umri wake sidhani kama angekuwa na watoto hao 6. Uongo jamani.
Amejitahidi, amejitahidi sana.
Amejidai. Huyu pia ni Mr.
Nimejitahidi.
Director na ana filamu nyingi sana Singida. Huyu pia ana filamu zake Singida. Tuna bibi yetu hapa, ni mmoja ya wasanii ambao wameitika wito huu. Dada yetu huyu anaitwa Maimuna. Jamani sio jini, ni Maimuna.
Ni Maimuna.
Ni Maimuna.
Yes, yes.
Nafikiri ni moja ya msanii ambaye kwa sasa hivi atakuwa ni msanii bomba sana. Kwa sababu tunapendelea dada zetu wa Singida wawe wasanii wakubwa. Lakini dada yetu huyu nafikiri kwenye huu wito ameitika vizuri na tuko naye. Kwa hiyo tunapenda Watanzania wamjue. Kwa hiyo jamani, tunapenda tuwakaribisheni wadau wote. Nafikiri nimeongea mambo makubwa, napenda pia Watanzania wayapokee. Ndugu zetu wote ambao wanatuangalia, tunaombeni myapokee haya tuliyoyaongea. Mimi ni director ambaye naongoza wasanii wa kuigiza kikundi kinaitwa Wanyaturu. Kazi zetu tunafanya kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kinyaturu. Nafikiri watu wengi wamekutana nazo mitandaoni. Pia niko na ndugu yangu hapa ambaye nafanya naye anaitwa Singo Muhango. Singo nani?
Singo, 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 singo Mhango.
Singo Muhango. Singo Muhango. Mimi na ndugu zangu tuko wasanii 6 ambao tuko kwenye kikundi chetu ambacho kinaitwa Wanyaturu. Tuko na ndugu zetu tumewacha Dar es Salaam, hapa tumekuja wawili. Yupo ndugu yetu Zungu, yupo Fredi. Zungu ni yule msanii mweupe, cheupe.
Anayejichubua.
Hajichubui. Zungu bwana atakuja una shida na Zungu wewe.
Nitamalizana naye.
Yupo mwingine anaitwa Fredi, yupo mwingine anaitwa Ima, mwingine anaitwa Njolo.
Cheusi.
Kwa hiyo jamani, tunapenda kuwashukuruni kwa sababu mmetupokea vizuri toka tumeanza, na kwa sababu mnatupenda kazi zetu zimefika mbali hadi tumepata nini inaitwa nini? Collaboration. Maana yake ni kwamba mimi Fishi nimepata collaboration na msanii mkubwa anaitwa EBITOKE.
Collaboration.
Nimefanya video bwana na EBITOKE bwana.
Sio wewe tu, na Zungu pia ameshafanya kazi na EBITOKE.
Nazungu amefanya kazi na EBITOKE.
Yeah.
Nafikiri tumefanya kazi
Akiwemo na mimi pia bado hazijatoka.
tumefanya kazi na EBITOKE kwa sababu ya nyie wa Tanzania, kwa sababu mnatupenda. Kutupenda kwenu sisi imetusababisha wasanii wakubwa wametuona, tumefanya collaboration na ndugu zetu wa Singida, kwa sababu tumezaliwa Singida. Mnatupenda na ndo maana tumepata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wakubwa. Uongo Singo?
Kweli.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Sisitiza.
Kiukweli sisi sanaa yetu imekuwa sana na ni wakubwa kiujumla. Nisingependa kuona ndugu zetu mnaacha kutusupport kwa sababu tunafanya vitu vikubwa ambavyo tunatamani hata tufikie malengo yetu ambayo tunayo. Kiujumla tunaomba tu makampuni, sehemu zote mbalimbali ambazo ni kubwa ambazo zinahitaji pia kutumia wasanii, waweze kuwatumia wasanii wa Singida kwa sababu wana mambo makubwa, wana madini kama kaka yangu hapa Masunga, kuna Handboy, kuna Sniga Nungunungu hapo, kuna hapo kaka Jacobo, kuna Fobi, Obi Obi, kuna Hanje hapa na dada yetu Maimuna na Fishboy pia.
Angalia kamera sasa, angalia kamera. Nungunungu. Obi, Obi. Yeah.
Naombeni tuwatumie hawa kwa sababu ni watu wakubwa na ni wanaweza kuwatangazia biashara zenu. Kama mna biashara za kufanya pia mnahitaji matangazo nini, mnaweza mkawatumia kwa sababu ni wana mambo makubwa, wanaweza pia ni wasanii wakubwa.
Manake wana ushawishi.
Wana ushawishi pia, wanaweza kuwakusanyia watu ya biashara zenu zikafika mbali mnapokuwa mnataka.
Yes.